Kwa majina yangu naitwa Edita Joram, ni mkazi wa wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Nilipatwa ajali, niligongwa gari, nikavunjika mikono miwili, mifupa ikatoka nje, na pia mguu wangu wa kulia upande wa hipsi mfupa ukatoka nje, na pia nilifikishwa katika hospitali ya Nkinga. Ninamshukuru Mungu, madaktari zangu walinipokea vizuri, walinihudumia vizuri, na pia nilikuwa siwezi kushika chochote, siwezi kuamka, siwezi kutembea na wala kuweka mkono katika kinywa changu. Namshukuru Mungu, walinihudumia vizuri, pia na madaktari wa Muhimbili wakanihudumia pia. Walinihudumia vizuri. Na pia namshukuru Mungu kwa muda huu ninaweza kushika chochote kile, naweza kula, naweza kutembea, naweza kufanya chochote kile. Kwa kweli namshukuru Mungu, madaktari zangu walionihudumia, walinihudumia vizuri. Nawakaribisha katika hospitali ya Nkinga muweze kufika, muhudumiwe. Huduma zao ni nzuri, matibabu ni mazuri, gharama zao ni ndogo, wanahudumia vizuri. Kwa kweli nawashukuru sana madaktari zangu walionipokea mahali hapa. Naendelea vizuri kwa sasa, siko vibaya, ila naendelea vizuri, naendelea kumshukuru Mungu anayenipigania, na pia naendelea vizuri sana.
Changamoto labda zilizokubakia, yani una.
Changamoto ambazo nilizobaki nazo kwa sasa hivi ni ndogo sana, sio nyingi sana. Ni ile kupiga hatua, kuongeza spidi na mguu kukaa vizuri, na pia na mikono kidogo ganzi inashika kisa kidogo, ila namshukuru Mungu ataendelea kunipigania, ganzi itaisha, nitapiga hatua vizuri, nitakaa vizuri. Nawashukuru sana madaktari zangu walionihudumia mahali hapa. Wanaozungumzia hospitali ya Nkinga kwa gharama, mimi naona gharama zao ni nzuri na matibabu yao ni mazuri, kwa sababu mimi mwenyewe nilijionea na mpaka sasa naendelea kujionea napoendelea kunihudumia na kunijali. Pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wanaonihudumia, wanaokuja kunisalimia na kunijulia hali. Shukrani zangu ziwafikie popote pale walipo, na pia hata manesi wa Nkinga nawashukuru sana kwa huduma wanazonihudumia. Shukrani zangu nao ziwafikie popote pale walipo. Na pia nimebakiza hatua ndogo tu ambayo nimebaki kuruhusiwa na kurudi nyumbani na kurudi mahali hapa kuwa naendelea na kliniki kutazama hali ya afya yangu